Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi chetu cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tupo naye Somo Mtoto Atia Binti Ali. Na muunganiko huu basi umekuwa unapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia kila tunapoona panavuja basi huwa tunajitahidi kwa uchache wa maarifa tuliojaliwa na Allah, tunazibaziba siku ya siku nyumba zinakalika, alhamdulillah, bila kuvuja, na hili hasa ndio lengo. Lakini mtazamaji, ili upate mengi yaliyokuwa mazuri kutoka kwenye TV yako ya Alfatah TV Online, tafadhali subscribe channel yetu, na kama utahitaji msaada basi mwambie aliyo karibu na wewe akusaidie. Ukifanya hivi basi utakuwa umetuunga mkono kwa mambo mengi. Subscribe na sehemu pia ya kucomment, mawazo yako ni muhimu na mambo mengine. Tulikuwa tukizungumzia katika kipindi kilichopita wanaume kudharau magonjwa kwa wake zao. Walilahi alhamdu, tumeona mengi na comment nyingi tumepata, lakini kila mmoja ameweza kuandika kwa kiasi ambacho anaona aandike, na huu ni uhuru, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake. Vibaya ni kutukana watu na kuandika maneno ambayo si yenye kujenga, lakini tunakaribisha maoni na fikra na mawazo. Leo tutakuwa tukizungumzia wanaume kuto kushirikiana na wake zao kipindi cha ujauzito na kile kipindi hasa cha kulea ujauzito. Mimba inalelewa jamani, eh? Leo niko na somo hapa, atatupitisha katika hizo njia. Wanataka tufanye nini unapokuwa katika vipindi hivi? Huenda wanaume wengi hatujui, na kusema hatujui wala sio aibu. Mimi sijui, nitajifunza leo hapa kwa Somo Mtoto. Kwa hiyo wanahitaji ushirikiano, na leo wanapaza sauti hapa. Sisi wanaume tukae tujue sasa ushirikiano, tuwape ushirikiano vipi wakati wakiwa wamebeba ujauzito, lakini pia wakati wa kujifungua wanahitaji usaidizi katika swala zima la malezi ya mtoto. Somo Mtoto, vipi hali yako?
Alhamdulillah, habari ya wewe?
Alhamdulillah.
Mvua jamani hizo. Na mvua ndo zinazalisha hizo mimba. Mvua jamani hizo.
Ni kweli, kwa sababu mvua zikinyesha hata kazini unachelewa. Okay. Kwa ufupi, mimi kila siku nasema nyumbani. Somo, mimi naweza kukaa hapa sili chakula, lakini wallahi alazim nikifika nyumbani sitoki jikoni.
Mpaka ufukuzwa. Hebu nenda ndani nitakuletea. Unafahamu? Naweza kukaa ofisini hapa kutwa nzima sili, lakini ikifika jikoni kila kitachonikalia mbele mimi nitaonja.
Twende.
Unafahamu?
Asi kapika mama mwenye nyumba
Unajua tena na mambo haya ya ukanda huu wa pwani. Kwa hiyo maneno yako mvua kisha unakuwepo nyumbani, hata kama ulipewa hicho kifurushi cha wiki, mvua zikinyesha utataka tena.
Utataka tena nyongeza.
Kwa hiyo mimi nasisitiza tena somo tubebeeni.
Sio, yani sio shida zetu sisi wengine hizo. Hizo wengine tunabeba tu.
Basi tutoe wito jamani, usimhesabilie mtu na we si jana tu juzi tu, hujui hali ya mtu iko vipi.
Kabisa.
Unajua unaweza ukakaa nyumbani, ile nakwambia somo na mimi nakueleza kwa niaba ya wanaume wenzangu, sisi matamanio yetu yako wa unafahamu.
Karibu.
Unaweza chakula cha usiku shakula, lakini umekaa tu nyumbani, umechelewa kwenda kazini, kapita tu hapo kakupitia mama watoto hapo, mambo yakaja, ukataka ule tena.
Sasa.
Ushafahamu? Kwa hiyo sasa wale ambao wanatoa vifurushi vya mwezi na vya wiki lazima wayasome mazingira.
Anajua na mume wa aina gani?
Ehe, asante. Tuingie katika mada.
Mada yetu ya leo bwana nzuri. Kwa sababu hiyo dunia hiyo inatengenezwa na situation hii ya kutoka kwenye mimba mpaka kuzaliwa, ndo tunapata hao watu wengi.
Naam. Naam.
Kama ambavyo zoezi la kutengeneza mtoto ni la watu wawili, basi uleaji, ufuatiliaji, yote anahitaji watu wawili. Sisi tunabeba tu ule mzigo, lakini jukumu la kuhudumia ni la mume. Tunaanza engo hii. Kwa mfano, kipindi cha ujauzito mwanamke atahitajika aanze clinic. Atapoanza clinic, clinic ya kwanza anatakiwa aende na mume wake kwa ajili ya vipimo na vitu vingine, maelekezo ambayo atapewa na daktari. Kule anaweza akashauriwa, kwa sababu sisi nature yetu tukiwa tuna hali ile, unakuwa huwezi kula, wakati mwingine ukila unatapika, appetite unakuwa huna. Kwa hiyo daktari anaweza akakushauri, labda kwa kipindi hichi mtafutie matunda ama supu fulani labda ya dagaa au vipi, au jaribu kununua matunda ya aina hii yenye kuongeza damu. Kwa hiyo ukiwa umeelekezwa na daktari ni rahisi wewe kufuata kuliko akija kukwambia yeye, utahisi anajiendekeza na ni matamanio ya mimba.
Mboga mboga kwa wingi.
Kwa hiyo kwenye upande huo kama itakusaidia fulani hivi. Lakini ukiwa unampeleka mkeo clinic, unaweza kuona na wale wanawake wengine jinsi gani wanapata shida. Kwa hiyo unajua kwamba hili janga sio la peke yangu. Na daktari anaweza akakucancel kwamba mabadiliko ya mwanamke anaweza akaja kuwa kisaikolojia hayuko sawa, anaweza akawa mkali na hivi. Kwa hiyo ukipata ile elimu inakusaidia wewe, hutoona kama ni jambo geni. Lakini pia ukiwa upo karibu naye, huruma inatakiwa itawale. Wakati mwanamke akiwa mjamzito, kuna siku zinaweza zikatokezea hajisikii kufanya kitu chochote. Unatakiwa umuelewe kwamba huyu mke wangu sasa hivi anapitia situation nyingine, inabidi nimchukulie, nimstahimilie, mpunguzie kazi za nyumbani. Sio mtu anaumwa maradhi ya mimba, maana mimba wengine wanasema si maradhi, lakini mimba ni maradhi. Maana kama ukitaka kujua kama mimba si maradhi, uwe humwi chochote, umebeba mimba mpaka ufika kuzaa hujaumwa. Na ukitaka kujua kama mimba maradhi, utakachokitia wewe unatapika, ndio utajua kama mimba ni maradhi. Kwa hiyo sio tayari ana mimba, unamfulisha maguo, unamwambia, una demand vyakula tofauti tofauti. Yaani hapo tena inabidi huruma ndio itawale zaidi, umhurumie. Ukishamsaidia kwenye jukumu la kupunguza majukumu ya nyumbani, kama utamwekea msaidizi au wewe mwenyewe utamsaidia. Na chumbani pia umhurumie. Sio wewe unataka umtreat yule mke wako kama yuko mzima hana kitu chochote. Saa nyingine mimba zinaharibika kwa staili hiyo. Wewe unataka uchukue nguvu na shengesha za hapa na pale, baadaye mimba zinaharibika taratibu, kwa sababu mwisho wa siku yule ni mke anayetengeneza, anakuja ni mtoto wako. Kwa hiyo usipokuwa careful na yeye, yani hutamjenga mapenzi na huruma, na ndio maana baadaye wanawake wengi wanatia sumu watoto wao kutokana na yale malezi ambayo yalilelewa ile mimba ikiwa bado ndogo. Lakini wakati mwingine anaweza kumsaidia mke wake kipindi cha kuja kujifungua. Kuna wanaume humu hawapeleki wake zao kwenda kujifungua. Ikifika tu miezi 9, yeye anampeleka kwao. Yaani mama ndo atachukua jukumu la kumchukua mwanawe kumpeleka hospitali. Wakati mwingine anapigiwa simu mpaka mtoto kashazaa. Yaani mtoto kashazaliwa, wewe ndo unaenda kashazaliwa, huwezi kujua alipitia shida gani, huwezi kujua uchungu unafananaje.
Yeye unaambiwa tu hongera, umepata mtoto fulani, basi tena unajinasibu wewe ni baba. Machungu asali yapitia mama nyumbani. Kwa hiyo yani ingependeza kwamba mi system yangu naenda kwetu tayari nina mtoto. Yaani wewe uchungu unaumwa kwangu. Naenda hospitali ninaondokea kwangu. Sasa ikiwa unakaa na mtu mpaka dakika ya mwisho unaona ile situation ambayo uko nayo, usiku halali, tumbo lishamwelemea, wakati mwingine hawezi kuinama. Sasa vile vitu vyote wewe unatakiwa uwe naye karibu. Sisi wanawake tunajisikia vibaya sana wakati mwingine mtu una mimba unatamani kitu, kwani lazima cha hapo? Kwani lazima wewe unataka kitu cha hapo? Unajua mimba ni kitu tofauti, maanake kitu chochote kwenye mwili kama huna mimba ukikizidisha kitakuletea shida. Lakini mimba, hata wewe kama ndo unapenda chakula chenye pilipili, utie pilipili kiasi gani, wewe haitokudhuru. Kwa sababu ni mabadiliko tu ya hali ya hewa yanayokusibu. Sasa mtu anavyotamani kile kitu, anatamani wakati mwingine mumewe ndo amletee. Yeye anaanza kumwogopa, kwani lazima cha sehemu, kwani lazima leo, kwani sasa hiyo inakuwa sio hiari yake, mimba tu inampelekesha vile. Kwa hiyo wanaume wajua sasa kwamba mwanamke akiwa na mimba anakuwa na tabia tofauti na ambazo wewe uliwahi kuzizoea.
Hebu nisaidie. Hayo tumekuwa tunayaona na kila mwanamke ana chaguo lake na matamanio yake akiwa katika ujauzito. Somo, mke wangu anahitaji kitu ambacho sina uwezo nacho, ima fedha, lakini ima kipo. Mfano, mi kwangu na minazi yangu miwili mirefu, mi sijui kupanda mnazi. Anaambia mume wangu saa hizi saa 5 sijisikii, natamani dafu dafu, sijui kupanda mnazi, na huenda chochote nilichomwambia mimi hatonielewa. Nifanyeje katika hali kama hii?
Ni siasa tu, kwani ulimpata vipi? Ile ile siasa unayoitumia wakati wa mwanzo ambaye hakujui wewe, jitihada ulioitumia mpaka akakujua, mpaka akakupenda, mpaka akakubali kuolewa na wewe, siasa ile ile itumie kumwelewesha mpaka afike asubuhi, amsubiri mkwezi aje apande mnazi amwangushe yeye dafu.
Okay, umesema tukuoneeni huruma. Una maana gani? Huruma ina maana pana. Ina maana tusilime mashamba kipindi hiki mkiwa katika hali kama hizi?
Unalima lakini kwa utaratibu. Unajua kama huyu mke wangu nikimfanya kama chapati huyu nitaenda kuharibu hicho kizazi humo ndani. Nenda naye taratibu. Vipo, yani zipo design nyingine unaweza ukatumia hata humuumizi, au yeye mwenyewe atakwambia niko comfortable na design gani. Sio jambo labda la kusema gumu halitatuki. Lakini tu uchukue ile huruma kusema kwamba huyu kwa situation aliyokuwa nayo sitakiwi kufanya vishindo. Ndio maana watu wengine wanapewa bed rest, kwa sababu wanaume hawana hiyo subra au kusema yani ubunifu wa kusema wanatumia akili zaidi, wakati ule akili zinakuwa zisharuka, yeye anavurumisha tu.
Okay, ziko hali tofauti. Ina maana tunalitatua vipi mwanamke ambaye toka amepata ujauzito mpaka anakwenda kujifungua hahitaji, hatamani kukutana na mumewe?
Na mume wake.
Na kama unavyojua, unaambiwa ukiwa na mke mmoja una nguo ya sijui ya juu tu, sijui watu wanasema kwa hiyo mimi na nguo moja tu, kisha na hiyo nguo moja ndio hivyo sasa. Huyu mwanaume ataishi vipi ndani ya miezi 9 hajapata haja yake hii? Mwanamke asema mimi sijisikii, sijisikii tu, nini kifanyike?
Inashauriwa hata na madaktari kwamba mtu mwenye mimba the more analimisha hayo mashamba, the more anarahisisha uchungu. Ukipeleleza yani, kwa wale wanawake watakuwa mashahidi, wakienda njia hazijafunguka wanarudishwa nyumbani, wanaambiwa warudi nyumbani.
Kumbe na faida eh?
Yes. Kwa hiyo ni njia moja ya kurahisisha uchungu. Kwa hiyo sidhani kama mwanamke atakuwa ye kuanzia day one mpaka siku anaumwa uchungu yeye hajisikii kufanya hicho kitu. Sio kweli. Kawaida kuna kipindi cha mimba iko sehemu tatu. Kuna miezi 3 ya mwanzo, alafu kuna 6, alafu kuna 9. Hii miezi 3 ya mwanzo ndio inakuwa ina usumbufu kwa wajawazito karibu wote. Kwa sababu kitu chochote kikiwa kichanga, hata huo mwezi ukiwa mchanga huoni uzuri.
Una matatizo.
Kwa sababu yani kitu chochote, hata huo mche ukiwa mdogo utapata shida, upalilie na nini, kitu chochote kikiwa kichanga.
Naam. Naam.
Sasa na kile kipindi cha mwanzo kinakuwa kigumu kweli, lakini ikianza kufika miezi 4, 5, 6, 7, 8, 9, mwanamke mwenyewe maumbile yake yanamhitaji mwanamume. Hiyo ipo. Labda afanye uvivu.
Lakini mimba lazima itakupelekesha.
Okay, nimefahamu kumbe hii kumbe mama Keidie njoo tumtie mtoto shakli, kumbe ni hekima za wanaume za ombaomba tu hizi.
Hamna. Hata wengine wanasema sijui ukinyonyesha mtoto sijui nini. Hapana bwana, yule mtoto ni wenu wewe na baba.
Naam.
Kwa hiyo chochote kitakachofanyika pale hakimuaffect mtoto. Otherwise daktari asingeshauri kwamba ili njia ifunguke haraka, wewe nenda kalimishe shamba.
Asante. Nishai kushuhudia ugomvi wa mke na mume. Mke ana ujauzito wa miezi 2 kwenda 3. Ugomvi muda wote, mume wake akae pale, mtoto anakuhitajia, na akija mshike mtoto, hebu mshike mtoto, usikae mbali, hebu nipe hii. Ni uhalisia au ndio hali zenyewe?
Huyo anadeka kwa mumewe. Kudeka imo, lakini sio kwa kiwango hicho. Kwa hiyo asifanye shughuli nyingine, amdekeze tu yeye.
No.
Kwanza miezi 3 hata huyo mtoto bado hajakuwa kusema labda anamhitaji huyo baba. Wanawake tupunguze hizo drama.
Nyakati kama hizi wanaume tunaweza tukaona mabadiliko mengi sana. La msingi tuyapokee na tuyatatue kwa hekima na busara ili tuwapatie afueni wake zetu. Lakini somo, hebu nipitishe katika mtiririko. Mwanamke akiwa katika ujauzito anahitaji nini hasa na nini kwa mume wake kwa kipindi kile?
Kwanza kumjali kama na kumfikiria, naweza nikasema asubuhi akiamka anaweza kumuuliza unahitaji kula nini leo.
Naam.
Unajua mimba zina cravings. Unaweza leo kaamka hutaki sukari hasa, kesho kaamka hutaki chumvi hasa. Kwa hiyo asubuhi ni vizuri, unahitaji kula nini leo, labda mke wangu, labda kama kipo ndani sawa, hamna amtafutie ampe. Jambo jingine, akiwa kwenye kipindi kile mwanamume kidogo apunguze safari za usiku, ajitahidi kurudi nyumbani mapema. Wakati mwingine mtu anaweza mgongo unauma au vipi, akahitaji japo mtu akumkanda, yupo mume wake. Wakati mwingine anahitaji tu ile kupewa moyo kwamba unachokipitia wewe ni kawaida kwa mwanamke yoyote Mwenyezi Mungu alomjalia kupata kizazi anapitia situation hiyo. Kwa hiyo usijione wewe umeonewa. Yaani ile kumpa moyo. Lakini jengine, wakati pengine anahitaji kulala na mkewe, atumie lugha laini laini, asitumie lugha ngumu kumnasihi mpaka akakubali, kwa sababu kuna wanawake wengine tafrani hizo, hasa wale ambao washaharibu mimba sana, wale kidogo wanakuwa akili zao kama si tena, yani washajikatia tamaa. Kwa hiyo wale unabidi uchukue siasa ya hali ya juu ikiwa atabeba mimba. Yani anahisi kwamba labda nikilala na wewe tu mimba itaharibika na hivi. Kwa hiyo inabidi uwe mstahamilivu na mwenye subra wa hali ya juu kudili na mwanamke wa aina hii. Lakini mwisho mwisho huku karibu na kujifungua huku, msaidie kununua mahitaji yake muhimu, kwa sababu kuona kujifungua kuna vitu unahitajika kuwa navyo, umsaidie kuvinunua, uvinunue vya kitayari. Na siku ya kuumwa uwepo kama baba, unampeleka hospitali. Siku hizi nasikia kuna hospitali unaweza ukaingia ukaona mkeo anavyojifungua, lakini kama roho yako ndogo kama ya somo hapa, maana mie ni umwe mie tu nizae, kumuona mtu siwezi. Kwa hiyo roho yako ndogo unasubiri nje, unaomba dua mtoto wako aje salama, basi ni vitu vya msingi vya kuzingatia.
Naam.
Lakini anapokuwa nyumbani ameenda kujifungua, tena we hupeleki kuku wa supu, hupeleki unga wa uji maziwa yakajaa, hupeleki jamani, wewe unajua pempasi ya mwanao, sijui nini cha mwanao, nini cha mwanao, basi yule mtoto wa mwenzio. Kwa hiyo na sisi tunakuwa tunahitaji kuhudumiwa. Tumepoteza damu nyingi, kwa hiyo tunywe supu damu irudi. Tumepoteza muonekano wetu, kwa hiyo tunahitaji maneno mazuri ya kutufariji. Tumepoteza wakati mwingine, wengine wakiwa wanajifungua wanapata stitch. Kwa hiyo ujue kwamba mke wangu labda akapata stitch, kwa hiyo nisimfanyie haraka kwenye hili jambo, japo wengine tena stitch inakuwa sababu. Tumeshauriwa siku 42 zile, yeye anafanya 60 na 100, ile hapana. Kwa hiyo uchukue kidogo. Unajua ukiwa mwanamume bwana unatakiwa mvumilivu kwa mambo mengi na akiwemo haya. Kwa hiyo tufikiriwe kinamna hiyo. Ni vitu ambavyo vinatufariji.
Okay. Na katika madarasa uliotusomesha hapa ulituambia mwanamke anapopaka hina, mwanaume anatakiwa uitunze hina ile. Je, akikuzalia mtoto?
Kama una uwezo unamtunza. Kuna wengine wakizaliwa watoto wa kiume kwenye familia yao wanatunza wake zao, lakini hata jambo dogo, yani jambo dogo tu kulifanya pia, kuna watu wanazaa watoto mpaka wanafika watoto 20, hakuna hata siku moja kazaa mtoto kaambiwa na mumewe, asante mke wangu kwa kunizalia. Yani kuna kitu kimejengeka kwenye jamii kwamba mwanamke ni kuzaa basi, hajui kama yani unajua mtu anaweza akafa kwenye uzazi. Kwa hiyo kile kipinga mwanamke kukivuka, wewe kama mume, hata ile asante mke wangu kwa kunizalia ni inatosha sana kama huna kitu cha kumpa kama zawadi.
Nakushukuru sana. Umetugusa kwa kweli.
Kila mmoja anafanya kwa mujibu wa uwezo wake.
Naam. Kwa kweli ni raha kuwa nimebahatika kuongea mada hii na mwanamama. Kwa kweli tumejifunza mengi sana, na wanaume tukubali haya mabadiliko na Mungu atupe wepesi tuweze tuyatekeleze, kwa sababu tunaona hivi vipindi vigumu wengi tunafeli wanawake wakipita katika hivi vipindi.
Amen.
Kwa kweli tujitahidi tuweze kuwasaidia, lakini pia kuweza kuwapa moyo na kuweza kuwafariji. Mwanamke sio kiwanda, unasema labda ni kiwanda cha uzalishaji. Mwanamke ni tunu, mwanamke ndio heshima yako, mwanamke ndio utu wako, mwanamke ndio kila kitu yani. Kwa hiyo tuwatunze, tuwaenzi, tuwapende, na insha Allah tukiingia katika janna tuingie pamoja nao insha Allah.
Amin, amin.
Mtazamaji, tukushukuru sana, na baada ya kukushukuru basi tukuombe usiache kusubscribe channel yetu ya AlfatahTV Online ili upate mengi kupitia channel yako bora hii kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Hamid, tulikuwa tuko naye Somo Mtoto Atia binti Ali. Tulikuwa tukizungumzia wanaume kushirikiana na wake zao kipindi cha ujauzito na wakati wa malezi ya mtoto baada ya kujifungua. Ni matumaini yangu tumewaidhika na tumekumbushwa, na kila mmoja sasa atekeleze wajibu ili ndoa zetu ziendelee kuwa na amani na utulivu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.